CCM oye! UWT moto moto! UWT mara! Haya, UWT mara! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana waheshimiwa wajumbe wenzangu wa UWT, wajumbe wa Baraza Kuu na wote mlioko hapa. Niruhusu nami niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo kukutana hapa Songea katika baraza hili. Ninawashukuru sana kwa kunivumilia. Mliomba nije niongee nanyi kwenye baraza muda mrefu sana, lakini kwa sababu ya pirika nilizo nazo haikuwezekana, lakini leo imewezekana, na pengine leo ndiyo muda muafaka tulipangiwa kuonekana. Ninawashukuru UWT Taifa kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye baraza hili maalum. Niipongeze kamati ya maandalizi na wote waliofanikisha baraza hili kufanyika hapa Songea. Kwa kweli Songea mmeichemsha. Mambo yamekwenda kwa mpangilio mzuri na leo tunafunga baraza hili. Niseme hongereni sana sana. Lakini shukrani pia kwa vikundi vyote vya burudani vilivyochangamsha mkutano huu wakati wa mafunzo, lakini na leo siku ya baraza, tunawashukuru sana. Nawapongeza pia kwa kuendesha mafunzo ya kuwajengea uwezo katika kazi kabla ya baraza hili kuketi. Hili ni jambo muhimu sana, na hapa nataka niwapongeze UWT. Nawapongeza wakufunzi na watoa mada wote, kwani mmewakumbusha washiriki kuishi na ahadi namba 6 ya mwana CCM inayosema nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Kwa ni matumaini yangu kwamba elimu iliyopatikana hapa kipindi cha mafunzo itakwenda kutumika kwa faida ya wote. Niruhusuni pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa maneno mazuri mlioyasema juu ya serikali yenu. Maneno yenu na sifa mlizozitumia au mlizotumiminia tunavipokea na kwa unyenyekevu mkubwa, na tunayachukua kama deni la kuendelea kuyafanyia kazi kwa weledi zaidi. Tunasema asanteni sana. Leo hapa kuna mawaziri walioingia kwenye kikao hiki kwa nafasi zao, nao ni mawaziri wanawake. Lakini pamoja nao kuna jeshi la mawaziri wanaume, na wenyewe wakasema na sisi huko huko tukayasikie wanayoyasema. Kwa hiyo sifa zote hizi zinakwenda kwa mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wa Zanzibar kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa mmesema wanawake ni jeshi kubwa na jeshi lako mama, na mawaziri wale ni jeshi kubwa na jeshi la Watanzania. Lakini kipekee niwashukuru sana UWT kwa kuendelea kunitia moyo katika kufanya kazi zangu. Niseme tu maendeleo tunayozungumza hapa ni mafanikio, au mafanikio hayo ni yetu sote, kwani UWT ni sehemu ya chama kilichotutuma na kutupa ilani, twende tukatekeleze yale yaliyomo ndani ya ilani. Chama cha Mapinduzi na UWT ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mmetutuma nasi tumetekeleza, tunarudisha mrejesho wa kutekeleza kwenu.
Hivyo tuna wajibu wa kuendelea kuyatangaza na kuyafafanua kwa wanachama na umma wa Tanzania mafanikio haya kwa ujumla wake. Waheshimiwa wajumbe wa baraza hili, nimesikiliza kwa makini taarifa ya UWT kwa mwaka 2022-2024 pamoja na utekelezaji wa maelekezo yangu niliyoyatoa kwenye mkutano wa 10 wa mwaka 2022 tarehe 28 Novemba. Nawapongeza sana kwa kazi ambazo mmekuwa mkifanya au mmezifanya, na niseme kwamba nimeridhishwa sana tena sana na hatua za utekelezaji wa maelekezo yangu kwa UWT wakati wa mkutano mkuu wa 10. Yale mengine ambayo bado yako kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji, nina imani mtayakamilisha ili UWT irudi katika mstari wake. Shughuli zilizofanywa katika kipindi cha 22-24 kwa kiasi kikubwa zinatia moyo sana. Sote tunafahamu chama ni wanachama. Ongezeko la idadi ya wanachama wapya ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili sio jambo dogo. Mmefanya kazi kubwa sana. Tumeendelea na kazi hii, tuendelee na kazi hii, maana ninafahamu uwezo wa UWT, inaweza kufanya zaidi ya hapa ilipofikia. Vile vile tunatakiwa kuwashika na kuwashirikisha wanachama waliopo na kuhakikisha wanachama waliopatikana wanaendelea kuwa wanachama wazuri ndani ya jumuiya yetu. Taarifa ya UWT pia inaonesha mmefanya ziara na kufika katika mikoa 19, wilaya 88, kata na wadi 1058 za Tanzania bara na Zanzibar na kukagua miradi ya maendeleo ya kijamii na ile ya kimkakati. Katika ziara hizo mmefanya mikutano ya ndani 63 na mikutano ya nje 1058. Kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza umuhimu wa watendaji serikalini kwenda kwa wananchi, umuhimu huo pia upo ndani ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Sasa napongeza sana hatua hii ya UWT. Nilikuwa naona baadhi ya viklipu mmejigawa mnakwenda kwenye maeneo mbalimbali, na hili ndilo linalotakiwa ndugu zangu. Nimefarijika kwamba mmejionea miradi ya maendeleo kule mlikofika, lakini pia kwenye maeneo mnakotoka. Pengine ndio maana mmetusifia sana hapa serikali kwa utekelezaji. Kwa nasi tunapokea pongezi zenu, na ni matumaini yangu kwamba miradi yenye changamoto au inayosuasua nayo mliibainisha, na kwa kutumia utaratibu wa kichama mlishawasilisha changamoto serikalini kwa hatua za maboresho. Jicho lenu kwenye miradi halitakiwi kuona miradi mizuri peke yake. Hata ile miradi yenye upungufu ibainishwe na ifikishwe serikalini ili hatua zichukuliwe. Niwahakikishie kwamba tunafurahi tunapoona UWT ipo na wanachama na hususan kwa wanawake, kwamba wanawake sasa wanaikimbilia, kwa sababu ile idadi ya watu mlio wasajili wapya ni dalili kwamba wanawake sasa wanaikimbilia UWT. Sasa niseme ndugu zangu, ingekuwa kuna wazee wetu hapa, wale waasisi na wale waliowapokea, ingekuwa wako hapa, wangekuwa wanacheka mpaka huko, wangesema hii ndiyo UWT tuliyoiasisi na hii ndivyo UWT inavyotakiwa kuwa, kwenda kwenye ajenda za maendeleo, lakini pia kumshika mwanamke kwenye ajenda za maendeleo. Na hapa nizungumzie kidogo kuhusu mpango wenu ule wa miaka 5 ijayo. Nimesikiliza kwa makini maeneo yale ambayo mmesema mtayashughulikia. Ni maeneo ambayo kweli ni ajenda ya mwanamke.
Kuongeza wanachama moja mmefanya na naomba muendelee kufanya, lakini miradi ya kiuchumi, kuanzisha kampuni na kushika maeneo mbalimbali ya miradi kwa ajili ya kuijenga jumuiya yetu, hili nalo big up, mmefanya vizuri sana. Katika hili mwenyekiti alilalamika kidogo kwamba mradi wao umeporwa. Sasa niseme hivi, tunajenga nyumba moja, tusinyang'anyiane. Mahitaji ya mkaa huu ni makubwa sana sana sana. Kama chama wamefanya kwenye eneo lao kule Jitegemee, mmeshasema hapa mmepata leseni ya makaa ya mawe. Kwa hiyo wakati mkichimba jitayarisheni kuanzia sasa, nami nitawasaidia jinsi ya kupata mitambo ya kwenda kufanya makaa haya. Lakini pia kwa hatua za awali, naomba mwenyekiti kaa na STAMICO wafahamishe uzoefu wao walivyofanya mpaka leo mkaa wao unang'ang'aniwa sana huko kwenye masoko. Kwa hiyo hapa hakuna kuibiana, hakuna, ni complementarity. Tunaongeza nguvu. Mmoja kaanza, mwingine tunaongeza nguvu, si ndio? Kwa hiyo mimi nitawasaidia tuongeze nguvu, mradi uende kwa kasi, kwa sababu tunazungumzia ajenda ya nishati safi ya kupikia. Sasa nishati safi ya kupikia sio gesi peke yake, sio umeme peke yake, hata huu mkaa ni nishati safi ya kupikia, kwa sababu ni mkaa ambao hautoi moshi, lakini mkaa kidogo unapikia mambo mengi. Kwa hiyo ni nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo nami kwa sababu nishati safi ya kupikia ni ajenda yangu, nitamega kule kwenye nishati safi ya kupikia, niwawezeshe muendelee na mradi huu. Mmezungumzia swala la makumbusho ya viongozi wanawake, nami naliunga mkono sana sana sana. Ni wazo zuri, na kama mliona hapa kulikuwa kuna utata kidogo kwa kiwanja mlichokiomba mwanzo, kamwita waziri wa ardhi, njoo hapa, tumeamaliza hapa hapa, anakwenda kumalizia upatikanaji wa kiwanja kingine, sio kile lakini kingine, anakwenda kumalizia upatikanaji, na kwa pamoja tutakwenda kujenga hiyo eneo letu la kumbukumbu. Lakini pia mmezungumzia fursa za madini kwenye migodi Geita na kwengineko ambao kuna mikaa ya mawe na madini ya dhahabu. Hii nayo ni fursa nzuri itakayojenga uchumi wa wanawake katika maeneo migodi hii iliko, lakini pia taasisi yetu kitaifa. Nawapongeza sana. Kuna mambo mmeyagusa yanagusa wanawake moja kwa moja, mambo ya taulo zile kwa wanafunzi wetu, mambo ya haki kwa watu wetu hawa. Kuna masuala ya mmomonyoko wa maadili natambua UWT nayo mnayashughulikia huko, na kwa kupitia kamati hizi za haki na sheria tutakwenda kuzungumzia pia masuala ya mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu na kufanya kwa kushirikiana na wizara, waziri namuona yuko hapa Doroth, kwa kushirikiana naye na vyombo vyake mwende mkafanye vizuri huko. Lakini kufanya hivi mnatusaidia kwenye kutekeleza ile ile ilani yetu ya uchaguzi ambayo tulionayo inaisha mwakani, lakini kwa mpango huu wa muda mrefu tunakwenda kuanza utekelezaji wa mpya itakayoandikwa, ambayo mambo haya mlioyaweka hapa yatajitokeza kwenye ilani ijayo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa hili la mpango mrefu wa maendeleo ndani ya jumuiya yetu. Na nataka niseme hapa sio shukurani tu, lakini tarehe ile nilipozungumza kazi za kufanywa na UWT, na washukuru kwamba mlinielewa. Na washukuru mlinielewa. Hii ndiyo UWT ambayo nilikuwa naiangalia. Iwe nami katika kipindi hiki, lakini niiache UWT ambayo itakwenda kushika hatamu za kiuchumi na mwongozo wa kiuchumi kwa wanawake. Ndugu mwenyekiti na wajumbe, nimefarijika pia Kwamba taarifa yenu inaonyesha jinsi mnavyotekeleza sera ya CCM ya siasa ni uchumi. Ni sera yetu, si ndio? Kwa mpango huu mzuri ambao mmeuandaa. Nizungumzie uchaguzi ujao. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wote, tunajua kwamba mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na katika hilo na mwakani tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Kwa kuwa UWT ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 5(1) ya katiba hiyo inasema moja kati ya malengo na madhumuni ya CCM ni kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Hii kwetu ni amri. Ni amri tunayopewa na katiba yetu. Kwa hiyo vovote tunavyojipanga, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na kule chini, lengo letu ni kwenda kushinda uchaguzi. Kwa hiyo hilo mwenyekiti, nadhani mmelielewa vyema, na nawashukuru na nawapongeza kwa hatua za awali mlizoanza kuzichukua. Ile ya kukutana kwa balozi kule ni hatua ya awali mlioanza kuchukua. Mmeimba hapa, rafiki wa mwanamke ni mwanamke. Chaguzi hizi, na mmesema mnajipanga kwenda kwenye chaguzi. Niwaombe sana ndugu zangu, sana sana, chaguzi hizi zisende kupangua umoja wetu. Chaguzi hizi twende tukaangalie mwanamke gani anatufaa wapi. Sio tu kupelekana kwa sababu zingine zingine, urafiki, ukwe, uwifi na ushemegi, hapana. Lakini nani anatufaa wapi? Na yule anayetufaa basi wote tumshike mkono aingie. Natambua hali iliyoko huko, nami nimetoka huko. Saa hizi tayari watu mmeshaanza kupigana vibega. Saa hizi tayari watu mmeanza kugunana. Muone vile. Saa hizi watu wameanza kupanga vitenge na 10,000 10,000 laki laki za kuja kugawa huko. Sasa chaguzi hizi twendeni tukawasaidie wale wa chini ambao hawana uwezo wa kufanya hivyo. Twendeni tukawasukume wenye uwezo waingie, tukisubiri kule kule juu. Kwa hiyo wote twendeni tukatengeneze safu itakayovusha Chama cha Mapinduzi 2025. Nasisitiza safu itakayovusha Chama cha Mapinduzi na sio safu itakayovusha watu. Mkipanga safu za kuja kuwavusha 2025, mkimaliza uchaguzi wa 2025, hizo safu hazina kazi, kwa sababu kazi zao ziliwekwa kuvusha watu na si kuvusha chama. Na ndiyo maana mambo mengi yaliturudisha nyuma huku nyuma, kwa sababu watu wanajua mimi kazi yangu niliyowekewa imepita, sina kazi nyingine. Na kumbe kuna kazi nyingi sana za kufanya ndani ya chama chetu, ndani ya jumuiya zetu. Kwa hiyo niwaombe tukawaunge mkono wale watakaojitokeza kwenye maeneo ya vitongoji na mitaa, kamati zile tukaingize wanawake wengi ili sauti yetu ikasikike huko. Lakini jengine nalotaka kulizungumza kwamba sisi kama UWT tunatakiwa kuhakikisha tunakwenda kwenye chaguzi hizi kama nilivyosema, kuwa wamoja zaidi kama nilivyosema. Kwa hiyo tunakwenda tukijua kwamba tunakwenda kukivusha Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo. Lakini jengine, kuna makundi ya wenzetu ambao wengine ni wanachama wa UWT lakini wanashirikiana na wanawake ambao si wanachama kuendesha makundi ya kuisemea serikali, kukisemea chama, Nje ya UWT. Naomba sana mwenyekiti na kamati tekelezaji kuyatambua makundi haya na kuyashika kwa karibu. Wanafanya kazi nzuri, lakini hawafanyi kupitia UWT. Sasa hii isiwe kosa. La maana ni kuwavuta karibu na kuwaratibu kazi zao wanazozifanya. Wanafanya nini na kuwapa miongozo nini cha kufanya. Kuna makundi mengi. Sijui kuna watu wanaitwa wanawake 100,000. Kuna watu wanajiita wanawake na Samia. Sijui kuna watu wanajiita wanawake na nini. Sijui marafiki wa Samia. Sijui kuna mambo mengi. Wengi, wengi, wengi. Wengine vijana wa kike wako kwenye kundi linaitwa TK Movement. TK Movement ni vijana wazuri, wanasemea serikali, wanalisemea taifa. Wavuteni, muwe nao, muwape miongozo na muongoze jinsi ya kwenda badala ya kubishana nao. Hilo niliombe sana kwenu ndugu zangu. Nizungumzie kidogo kuhusu mabadiliko tunayoyafanya ndani ya Chama cha Mapinduzi, au mageuzi kidogo tunayoyafanya. Unajua, taasisi inayopitia mabadiliko ndiyo taasisi inayokuwa na kumea. Mkibakia na mwenendo ule ule mlio nao, hakuna maendeleo katika hiyo taasisi. Kwa hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi tumefanya kidogo mabadiliko ya kikatiba maeneo mengine, lakini mabadiliko ya kikanuni katika kuendesha mambo yetu, lakini tumefanya mabadiliko ya kiutendaji katika ngazi zote, hata ngazi ya taifa. Mnaona kila mara tunabadilisha ili kujenga umadhubuti na umoja ngazi ya taifa, na vivyo hivyo ngazi zote, na kuimarisha utendaji, lakini pia kuimarisha maadili ya utendaji ndani ya Chama cha Mapinduzi. Haipendezi katika ngazi yoyote ile mnakuta viongozi wao, kwa sababu tu yeye ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, anaongoza katika kukopa halafu halipi, anaongoza katika kuendesha biashara ya Kangomba, anaongoza sijui katika kurudisha nguvu za ushirika, anaongoza sijui katika kufanya. Hao viongozi, ndugu zangu, tulianza kidogo kidogo kuwaengua na tutaendelea kila tunapowabaini kuwaengua, ili chama hiki kiende kiwe chama chenye maadili. Tunafanya kazi na vyama vingine duniani, tunafanya kazi na vyama rafiki ndani ya kusini mwa Afrika, akina Frelimo, akina SWAPO, akina ZANU PF, sio akina nani, vyama vile sita rafiki ambao tumejenga chuo kwa pamoja cha kufundishana. Ni lazima maadili yetu yaeleweke, viongozi wetu wanyooke, ili wenzetu watuwekee heshima. Lakini tunafanya kazi na vyama vingine nje duniani, Cuba, China na vyama vingine, India na vyama vingine. Kote huko tumefanya urafiki na tunabadilishana uzoefu. Wanakuja kwetu, tunatembea kwao. Lengo la kuwafungulia milango ile chama ni kwenda kujifunza wenzetu wanafanya nini, nasi tukirudi tukae kwenye mstari huo. Idadi kubwa kati yenu tumeshawapeleka China, wamekwenda wameona wenzetu wanafanya nini. Kwa hiyo wale waliokwenda wakirudi wakae kwenye mstari huo. Tumewapeleka baadhi yenu India, wakaone kunafanywa nini, warudi wawe kwenye mstari hiyo. Na mabadiliko mbalimbali mnayoyaona ndani ya chama, mengi yao ni kwa sababu viongozi wanatoka, wanajifunza, na wakija wanakuja na fikra mpya. Kwa hiyo mnaweza mkasikia malalamiko mengi kwa wale waliozoea twende tulivyozoea. Kwa wale wanaotaka twende tulivyozoea, mnaweza mkasikia malalamiko mengi. Niwahakikishie ndugu zangu UWT, mabadiliko yote yanayotokea ni kwa sababu ya kukiimarisha chama chetu, tukitambua kwamba bado hatujapata mbadala wa chama cha kuongoza nchi hii, bado hatujakipata. Kwa lazima tuimarike na tusimame imara kuiendesha Tanzania ambayo tumeifungua kwa fursa nyingi sana. Lazima tuimarike.
Lakini vile vile mmeshuhudia mabadiliko ndani ya chama chetu ya vitendea kazi. Tumeweza kukipatia chama vitendea kazi na hakuna sababu kwa nini tushuke chini ya 80% katika chaguzi zinazoendelea. Kwa sababu kata kuna vitendea kazi, wilaya kuna vitendea kazi, mkoa kuna vitendea kazi, taifa kuna vitendea kazi. Na ndio maana mmesema mmeweza kuzunguka maeneo yote hayo kwa sababu mmewezeshwa kufanya hivyo. Hakuna sababu kwa nini msende simamia kazi ya chama ifanywe katika ngazi zote. Lakini tunakiimarisha chama kiteknolojia pia. Tunakwenda sasa kuwa na teknolojia. Na ndio maana wamesema hawa wanachama tuliosajili hawa, waliomo kwenye mfumo hawa. Sasa kazi ya kuweka wanachama kwenye mfumo inaendelea, na nataka niwape moyo kwamba tumebeba suala la uchapishaji wa kadi. Tayari kadi zinachapishwa, zitakuja kwa wingi, na wanachama wote tuliowasajili na wale wanaosubiri watapata kadi zao. Kwa hiyo lengo letu ni uimarishaji wa chama chetu. Kwa hiyo wakati chama kimesimama hivyo na kinafanya mabadiliko hayo, tunaomba jumuiya zibebe ajenda hiyo iwe ya kwao na waendelee na mabadiliko ya kuimarisha chama chetu. Nikihitimisha, ndugu zangu, nishukuru tena UWT kwa kuendelea kuiunga mkono serikali na kwa kutambua jitihada kubwa tunazoendelea kufanya kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Nimesikia hapa kwa masikitiko makubwa mnazungumzia yanayosemwa kwa mwenyekiti wenu, anavyosemwa, anavyoshambuliwa, anavyoambiwa. Sasa ombi langu kwenu ni kusimama imara. Ukweli mnaujua. Ukweli mnaujua. Mdomo wa mwenyekiti mmoja kujibu hoja zile hautoshelezi. Na pengine mwenyekiti, wakati hayo mambo yanatoka, niko kwenye majukumu mengine na mambo mengine. Msimame tu mjibu, ndugu zangu, mnahofia nini? Msimame tu mjibu. Hakuna cha kuhofia hapa. Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambieni kweli ameua nguvu hasi ya upinzani. Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambie kweli ameua njia zote za kuzidisha umaskini ndani ya nchi hii na amekuza uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo tumeua yale mambo hasi ya kuturudisha nyuma kiuchumi na tumekuza huko. Mkiambiwa mwenyekiti na rais wenu muuaji, waambie ni kweli ameua giza lililokuwa limegubika Tanzania, na kwamba sasa Tanzania katika kiwango cha kimataifa inang'ara. Hayo ndio niliyoua rais wenu na mwenyekiti wenu. Sijawahi kuua mtu, labda sisimizi nimeua, lakini sio mtu. Kwa ndugu zangu, simameni tu mjibu, simameni tu mjibu. Mkiona hivyo, nataka niwaambie, sisi wote ni wazazi hapa. Toto lako likija limeshakuudhi, hasa wa kiume, unataka kumtandika, anatoka mbio. Akitoka mbio humpati, kesha kushinda, si ndio? Unabakia nini? Nyoli tizame vile, pumbavu, huna adabu, pepe pepe. Ndio yanayotokea ndugu zangu, ndio yanayotokea. Hawa watu hawana pa kushika. Kwa sasa lililobakia, muoneni yule mwana kadhaa wa kadhaa. Sasa mwana kadhaa kadhaa na ndugu zake, jibuni tu.
Baada ya kusema hayo ni maombe kwa dhati tuendelee kuyafafanua yanayofanywa na serikali kwa wananchi katika maeneo yetu, kwani tunataka mwaka huu na mwakani jambo letu litimie kwa kishindo kikubwa. Litimie kwa kishindo kikubwa. Naendelea kusisitiza umoja na mshikamano ndani ya jumuiya yetu ambayo ni nguzo muhimu kuelekea kwenye chaguzi hizo ninazozungumza. Mwisho kabisa, niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kufanya mambo mazuri zaidi. Na nikikopa msemo wa Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi huwa anasema yajayo yanafurahisha. Tutaendelea kufanya mambo mazuri zaidi kwa Watanzania wote. Na waomba tusimame imara kuipeleka nchi yetu Tanzania katika daraja kubwa zaidi la kiuchumi na ustawi wa wananchi wetu. Mmesema hapa mmejipanga. Naomba mkajipange kweli kweli wanawake. Mkajipange kweli kweli, kwa sababu sisi ndo washereheshaji wa kila shughuli. Kukiwa kuna msiba, sauti zinazosikika ni za nani? Anayepita anasema pale kuna msiba, si ndio? Kukiwa kuna furaha, vigelegele vinasikika vya nani? Kama tulivyo hapa, si ndio? Anayepita nje anasema huku ndani kuna jambo la wanawake la shughuli huku. Kwa hiyo kukiwa kuna maendeleo, sauti ya kusikika ni ya wanawake. Kukiwa kuna jambo la chama, wanawake ndio wa kushika jambo la chama na kwenda nalo vizuri. Ni waombe sana, UWT ndiyo iliyoshika wanawake wa Tanzania. Hawa wengine ni wanafunzi wetu, wengine ni watoto wetu, walisoma huku wakajimegua wakaenda kuanzisha vya kwao. Kwa hiyo wasiwababaishe, simaneni imara, teteni nchi yetu, teteni taifa letu, twende tukajenge nchi na ustawi wa watu wetu. Nawashukuru sana. Sasa baada ya hayo, sasa nitamke kwamba mafunzo ya wajumbe wa Baraza Kuu la UWT, wenye viti na makatibu wa wilaya na mabaraza maalumu na baraza maalum la UWT sasa yamefungwa rasmi. Namwomba Mungu aibariki nchi yetu na Mungu aibariki jumuiya yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Mapinduzi! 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 Nawashukuru sana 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 ndugu zangu, nawashukuru pia kwa zawadi mlizonipa. Naomba ziende salamu kwa mchoraji wa zile picha. Ni picha nzuri sana. Nawashukuru sana. Nawashukuru waheshimiwa wajumbe kwa wabunge kwa zawadi mlionipa pia. Asanteni sana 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 sana. Asante.